Mimi nimeishi na kansa kwa muda wa miaka 35.
Kansa miaka 35.
Kansa miaka 35.
Ndio.
Nilikuwa naishi hapa Karagwe, eneo moja Nyaishozi.
Aha.
Basi mimi nilikuwa bado kijana mdogo wakati huo.
Ndio.
Nilipoona nimeugua kansa nikachukua hatua ya kuhama, nikaenda kuishi Chato mkoani Geita.
Ndio.
Wakati huo ikiwa ni mkoa wa Kagera.
Aha.
Basi nilivyoenda kuishi kule nikaendelea kuomba maombi yangu taratibu, lakini kansa ilianzia sehemu mbaya kiasi kwamba labda hata kuoa
Hata usingoa. Kansa ilikuwa wapi?
nisingelioa kwa sababu ilikuja katika maeneo sio sahihi. Baada ya maombi na kumwomba Mwenyezi Mungu, kansa ilihama ikahamia kwenye maeneo ya makalio.
Kansa kabisa.
Kansa kabisa.
Aha.
Na kansa hiyo wakati imeanza kupona ndio nimewaonyesha hata mke wangu wakati nimetoka kwenye kongamano la
Kufungua malango ya hema.
kufungua malango. Naam.
Ulikuja ukiwa na kansa.
Nilikuja, nilihudhuria nikiwa na kansa pamoja na bawasiri, lakini pia nikiwa nasumbuliwa na hernia.
Nini kimetokea ulipokuja
Nilivyotoka Kawe, Dar es Salaam, niliweza kupata kwanza nilipigwa kiuchumi kuanzia mwaka 2020 kuja na 21.
Dar es Salaam? Aha.
Maisha yangu yalikuwa na unafuu nafuu, nikasema umri nilioufikia sasa naweza nisinunue gari, sasa nianze kujifunza kuendesha gari ili 2022 niweze kununua gari. Hapo ndio nikapigwa sasa jumla.
Ukapigwa jumla.
Yaani kapigwa kiuchumi, nilikuwa na biashara nauza jumla, biashara ikaisha, store ikafifia, biashara zote nilikuwa naziendesha zikafifia, mapikipiki niliyokuwa nakodisha wananidhulumu na wanyang'anya, wananipeleka mahakamani, ikawa ni shida. Baada ya hapo
Ukafanya nini? Ukaja Kawe.
nikaja Dar es Salaam kwanza mwezi wa 3. Nilivyokuja mambo mengi nikaona yanafunguka, vitu vinatoka hata kwenye nguo nasikia yani kama hewa tu inaondoka, kwenye nguo zinaondoka.
Kwenye nguo. Mambo gani yalifunguka sasa?
Uchumi ukaanza kufunguka taratibu taratibu, ndio tukarudi mwezi wa 7 wakati wa kufungua malango. Wakati wa kufungua malango vitu vingi vimekufa nyumbani kwangu.
Vitu vimekufa nyumbani.
Kuna nyoka nyumbani ambazo huyo nyoka huyu nyoka wakati huo zilikuwa zinatoka zile kubwa kubwa, tunaua ndio ndani ya nyumba kutoka chumbani tunaua.
Huyo nyoka amekufa. Nyoka ndani ya nyumba.
Baadaye zikawa zinakuja nyoka ndogo ndogo kama mnyoo. Mke wangu kila siku akawa anaua, kila mara, kila baada ya wiki moja, kila baada ya siku 4 tunaua. Baadaye mwezi wa 7 kwenye tarehe kama 16 hivi nilitoka kumsindikiza mtoto kwenda shuleni.
Baada ya kufungua hema.
Na baada ya kufungua hema nilikuwa nampeleka Kigoma. Wakati ninarudi usiku kumulika hivi na pikipiki, naona ndege wa zamani sana amekufa na alishakauka ndani ya uwanja wa nyumba.
Aha.
Sio huyu, kuna ndege mwingine.
Naomba muende.
Basi nikawa nimemwagia mafuta na huyo nikamchoma moto, lakini haungui.
Huyo ni ndege. Aha.
Choma moto na mafuta ya taa mara nyingi, lakini akawa haungui. Baada ya hapo kama wiki moja hivi nilikuwa kwenye ukumbi fulani hivi, nimealikwa, tunaongea, tunajadiliana, tuna mipango fulani, kulikuwa na sherehe kubwa. Basi ndege alidondoka begani mwangu hapa na kudondoka chini begani.
Begani.
Muda huo huo akaanza kuoza na kunuka, watu wakaanza kutawanyika. Basi baada ya hapo dukani mke wangu aligundua, na mpaka sasa nimekuja naye yuko hapa. Baadaye mke wangu akagundua kuna mjusi ambaye ni wa siku nyingi yuko kwenye bidhaa, amewekwa chini ya bidhaa, bidhaa vimewekwa juu, amekufa, yani hana macho, alisha vitu vyote vimeisha.
Amekufa.
Mke wangu akaniambia hivi, inawezekana huyu ndege alitengenezwa hivi, tuishi kama huyu ndege. I mean mjusi.
Mjusi.
Nikasema ni kweli, hii tafsiri ni ya kweli. Basi mambo mengi yametendeka na mengine nakumbuka kwa ufupi, nimepona kansa, nimepona bawasiri, Lakini nimepona pia na hernia.
Kwa ufupi, ulipotoka Kawe, kansa imekwisha. Hernia, kansa, bawasiri.
Imepona kansa, hernia, bawasiri, Vyote kuisha.
Zote zimeisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Na uchumi?
Uchumi umeanza kurejea kwa sababu wakati huo tulikuwa tunauza laki hadi duka mimi nilikimbia nikamwachia mwanamke, naye yuko hapa mke wangu.
Yuko hapa?
Nikamwambia mimi maisha yameshindikana, yuko hapa mama watoto.
Mwambie baby.
Baby, mama watoto njoo.
Haya.
Niliamua Nikaacha duka nikamwachia mwanamke, nikamwambia bwana, baada ya kutoka Kawe mwezi wa 3, nikamwambia sasa mimi naanza kutafuta maisha mengine kwa namna nyingine.
ukaacha duka.
Nikahamia Nyarugusu kwa ajili ya kufanya biashara ya madini.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Katika biashara ya madini angalau sasa ninaanza kuona mwelekeo na kuanza maisha yangu sasa kurudi.
Na biashara ile ya pale?
Na biashara ya nyumbani sasa iko inastawi.
Mlikuwa mnauza 100,000.
Tulikuwa tunauza 100,000, ukiuza sana 200,000, sasa hivi ni 700,000, 800,000.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na wateja wale wa zamani nao wameanza kurudi.
Na wateja wa zamani wamerudi.
Wameanza kurudi.
Watu wa Mungu, kuna mambo yanaendelea huko katika ulimwengu wa roho. Ninaangusha madhabahu za giza, na chochote kilichotumwa kwako kinateketea, hakitaki kistaki. Hakuna giza, hakuna uchawi juu ya familia yako. Mwangalieni Mungu, mtazameni nani? Baba, na kuongeza mara 7 ukafanikiwa.
Amina.
Weka mikono hivi. Alama ya kuongezeka na kuzidishwa. Yuko wapi mkeo sasa? Ndio huyu.
Lo? Huyu hapa.
Ni mwenyewe.
Yani tena yeye ndiye amenishawishi zaidi
We
Arise nilikuwa sijui. Lakini wewe nilianza kukufahamu wakati wa utawala wa mheshimiwa wa awamu ya 5.
Magufuli. Okay.
Kulitokea na matatizo kidogo wakati wa kukanyaga mafuta. Na mimi nikawa naomba kwamba mtumishi huyu anasaidia, asaidiwe na yeye. Na kweli ikawa, lakini
Ukawa ufuatilie.
nikasifuatilii kwa kweli. Mke wangu akawa amepewa kuna watoto wa dada, mtoto wa dada yake, yani wajukuu, wakawa wanapata shida, wako Morogoro.
Aha.
Basi akamwambia mama mdogo, hebu fuatilieni hiyo Arise. Hiyo mwe mnaomba itawasaidia.
Ndiyo.
Kwa sababu naye alituhurumia, maisha yamekuwa magumu, watoto wanasoma kwa shida, na historia imebadilika.
Ndiye aliyewaambia leo historia imebadilika. Mama, umefurahi?
Nimefurahi.
Nani amewaponya?
Ni Yesu.
Umefurahi mzee kukuita baby leo?
Nimefurahi.
Haya. Naomba mafuta. Weka mikono hivi. Utukufu kwa Mungu aliyemponya mwanaume huyu. Amekuponya wewe na familia yako. Na kuongeza mara 7 kiuchumi, nyota yako ikang'ae.
Amina.
Mara 7 mkafanikiwe na iwe nuru. Tayari.
Kafika mwanangu tangu form 1 hadi amemaliza kidato cha 4, alikuwa na mtoto wa kwanza katika darasa, lakini amefaulu kwenda high school, akaanza kurudi nyuma, ramani yake imeibiwa.
Yuko wapi?
Yuko shuleni.
Anaitwa nani?
Ndio.
Anaitwa nani?
Tedious.
Antidius.
Antidius. Maana yake nini?
Ndio.
Tumeshamuombea na nilienda baada ya kutoka Kawe, tumemfanyia huduma mafuta na maji ya upako.
Maana yake nini jina?
Na juzi nimeongea na mwalimu wake, anasema ameanza kurejea katika hali yake ya kawaida.
Atarejea na ataongoza.
Amina.
Pokea baraka, mwanao atapata, ataendelea kuongoza katika mitihani, atafaulu na kwenye maisha atafaulu na atakuwa number 1. Amen. Nenda mkafanikiwe. Pigia Yesu makofi. Watoto wako lazima wafanikiwe. Division 1.
Your children must prosper. It's Division 1
Wawe kwenye 3 bora.
and 3, top 3 in the name of Jesus.
Kwa jina.